Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu popote pale ambako unaendelea kutusikiliza. Matumaini yangu makubwa kuwa uko mzima wa afya, na kwa sasa nakukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii. Uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Omari Makelele Ozile, Izake Mulucha Ashibei yuko kunako dawati la mitambo, Bukuru Tantin Aldamata kuwepo katika ukurasa wa habari muhimu. Nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, nampisha Bi Bukuru Tantin Aldama kwa ukurasa wa habari muhimu. Karibu.
Asante sana Omari Makelele Ozile kwa kunipa fursa ya kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu. Tutaanzia hapo mjini Uvira. Amezikwa siku ya tatu wiki tunayo mtoto mmoja wa umri wa miaka takriban 5 ambaye amefariki kwa kupigwa risasi naye mzalendo mmoja katika mazingira ya kutokutarajia ndani ya manispa ya Kalundu mjini Uvira. Kwa jambo hilo, malida wa kijamii eneo hilo wamekemea vikali kitendo hicho halifu kwa mtoto asiye na hatia. Na huko Sake, kisha nyumba zaidi ya 3,000 kuungua na kubomoka katika grupmenti ya Kamuroza usultani wa Bahunde, hatimaye malida wa eneo hilo wameomba kwa serikali na mashirika ya kiutu kuajia na misaada kwa raia wengi ambao hawana sehemu ya kuishi. Na kwenye habari ya kitaifa, mahakama ya rufaa imeahirisha kesi inayomkabili Constant Mutamba aliyekuwa waziri wa sheria hadi tarehe 23 Julai mwaka huu ili kuwapa mawakili wa mshtakiwa fursa ya kuielewa kesi hiyo kikamilifu.
Asante sana Bukuru Tantin Aldama kwa ukurasa wa habari muhimu. Hivi sasa tuingie kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba shirika la AJEPADE mjini Baraka limeendesha mafunzo kwa muda wa siku 3 kwa wahamasishaji 20 wa kijamii kutoka katika eneo la afya la Katanga na Kandali kwa ajili ya kuhamasisha wamama wajawazito kuwa na zoezi ya kushiriki clinic mbele ya wakati ili kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza baadaye. Mengi zaidi, Safari Alimasi Dilwe anatuandalia ripoti ifuatayo.
Kinga ni bora kuliko tiba. Ni vyema kufuata maelekezo yanayotolewa na madaktari wataalamu wa afya. Madhara ni mengi ambayo yanatokana pindi kina mama wajawazito hawashiriki mapema kliniki, na kupitia tatizo hili, shirika la JEPAD katika mradi wake Ujasiri litoa mafunzo kwa wahamasishaji wa kijamii na malida, yote ni kupiganisha na kupunguza idadi ya watoto wenye kuwa na ulemavu. Kwake Birema Bushiri Kadet anayehusika na ukingo wa ulemavu katika shirika la JEPAD, pia mkaguzi katika shughuli za mradi Ujasiri, ameanza hapa kutoa lengo na nia ya wao kufundisha tabaka hizo za watu na kwa nini katika eneo la afya la Kandali na Katanga.
Notre projet a comme l'objectif de prévenir les handicaps évitables et promouvoir le dépistage précoce en renforçant le système de santé maternelle, néonatale et infantile.
Mradi wetu una malengo ya kukinga ulemavu, kukuza uchunguzi wa mapema kwa kuimarisha mifumo ya afya ya uzazi ya watoto wenye kuzaliwa na wachanga.
Nous avons l'objectif de contribuer à la réduction des complications et les risques liés à la grossesse et à l'accouchement et au nouveau-né, tout en offrant un environnement sécurisé par les naissances.
Tuna lengo la kuchangia kupunguza kwa matatizo ya utata wanaotokana na mimba na wakati wa kujifungua na kwa watoto wanaozaliwa kote, tukitoa ulinzi bora wa mazingira kwa uzazi.
Nous remarquons beaucoup les femmes enceintes ne fréquentent pas les CPN bien avant. Alors pour nous les infirmiers, si une femme ne fréquente pas la CPN, elle a des risques de complications lors de la grossesse et lors de l'accouchement.
Tumeshuhudia sana wamama wajawazito washiriki kliniki mbele ya wakati. Wakati kwa sisi waganga, kama mama mjamzito ashiriki kliniki, ana matatizo na utata wakati wa ujauzito na kuzaa.
Nous avons aussi des remarques que nous avons observées dans la population. Beaucoup de chambres de prière sont en train de diriger les accouchements sans toutefois être sécurisés.
Pia tuna tahadhari ambazo tuliziona kwa watu. Vyumba vingi vya maombi vinazalisha wamama bila ulinzi.
Nous avons ce n'est qu'appelé 20 participants dont nous avons choisi à Katanga 10 et à Kandal c'est au nombre de 10.
Tuliwakusanya washiriki 20, tukatoa katika eneo la Katanga 10 na eneo la Kandali 10. Tulichagua pa Katanga.
On a Choisi à Katanga et à Kandali parce que ce sont les deux aires de santé que nous avons construit les deux maternités modernes.
Na Kandali kwa kuwa ni eneo mbili za afya ambazo tulijenga wodi mbili za wazazi za kisasa. Kwa mtaa wa afya wa Fizi ni kushukuru zaidi kwa mganga mkuu wa mtaa wa afya ambaye anatusapoti katika mradi wetu, katika shughuli zetu, na pia anaweza kuomba kwa wajawazito kushiriki mara kwa mara kliniki ili kupiganisha utata unaotokana na ujauzito na wakati wa kuzaa.
À la zone de santé de Fizi, juste les remercier, je dis seulement merci et surtout à l'MCZ qui nous accompagne dans notre projet, dans nos activités. Et je peux aussi dire aux femmes enceintes de fréquenter beaucoup les CPN pour lutter contre les complications liées à la grossesse et à l'accouchement.
Upande wake Bwana Adolphe Ngenga, mhamasishaji mkuu katika mtaa wa afya wa Fizi na mkufunzi katika mafunzo hayo, ameonyesha hapa baadhi ya mambo aliyoyafundisha.
Nilifundisha ba relais communautaire na ba leader communautaire ba santé ya Kandali na Katanga, mara tulikuwa na bashefu mule Bakandanga na Bakandali. Ilikuwa juu ya kuwaambia basoutenir ba mama baanze kuzala kwa kituo cha afya na kufanya maexamen mbele ya kuzala. Na imani bataifanyia kazi, kwa sababu kabla siku kumaliza formation tulifanya hapa ya siku 3, tulipitisha moyo moyo kule mbele juu aseme nyalielewa, na nikaona kabisa niko na imani wakati wataingia mutere kufanya sensibilisation na kufundisha watu wa mama wajawazito mafaa ya kuzalia kwa kituo cha afya, mafaa ya kuzalia kunyumba, wala ma inconvénients ya kuzalia kunyumba. Utaona kuko tofauti sana ya mtu mwenye alizaliwa kunyumba na mtu mwenye alizaliwa ku centre de santé wala ku hospitali. Na tulifanya kamtihani kwa ile ya kuanza na ile mtihani ya mwisho ya kuangalia kabisa kama batu balielewa mzuri, na nikaona kutakuwa résultat mzuri sana. Naomba vraiment ba mama bafanye nguvu anze kwenda ku kituo cha afya wala kuzalia kunyumba, juu hivi tuko na makaya mingi ya décès yenye baba nakufa ku manyumba juu ya kukosa kuzalia ku centre de santé wala ku hospitali. Na kwa kumalizia, mimi namshukuru sana Monsieur chef de zone Dr. Albert Mangaiko kwa kutupatia nafasi ya kufunza ba relais communautaire na ba chef ya Kandali na Katanga. Vile vile tunamshukuru partenaire wetu wa JEPAD kwa kutuappuyer mu activité.
Mwisho washiriki katika mafunzo hayo walishukuru vya kutosha shirika la JEPAD kwa kutoa mafunzo hayo, huku akiahidi kuhamasisha wamama wajawazito ili kupunguza ulemavu ndani ya jamii.
Hapa Baraka tulifundishwa kwanza juu wa mama kuzalia manyumbani, waache kuwa nazaa manyumbani, wanakuja kuzalia ku centre de sante, na wamama kuanza vipimo, mama mjamzito aanze vipimo na miezi 3, kwa sababu ile miezi 3 wahakikishe kama kweli tumboni kuna mtoto ama hakuna. Sisi tuliona hayo mafunzo yana maana sana tu, kwa sababu tumejua venye hatujavijuaga maisha. Kupitia haya mafunzo ya JEPAD tumejua vingi tu. Mimi naambia shirika la JEPAD lisiishi kwa Katanga tu na Kandale, liendelee hata kwenye sehemu zingine, kwa sababu mafunzo haya ni bora zaidi sana, kwa sababu ametutoa muujinga.
Ndiyo, tuko hapa Baraka kwa kuja kusikiliza mafunzo, na mafunzo yetu ililenga juu ya kuelekeza wamama kuzaa kwenye vituo vya afya na kufuatilia vipimo. Madhara ambayo inaweza wapata wale wamama wenyewe waende kwenye vipimo mbele, hatajua kama mule ndani muko nini. Cha pili, hatajua kama iko na kilo ngapi na mtoto yuko namna gani mule ndani. Ndiyo naweza sema kwenye shirika la JEPAD iliendeleshe kufunza wa relais communautaire na wa leader communautaire ili tuhamasishe wamama, ili haya mafunzo yafikie watu wengine. Nitafika nyumbani na kusisimua watu.
Kwa mama kuzalia kwenye manyumba kuna madhara: kukaukiwa damu, mtoto kuzalika na tetanos, kupungukiwa mai.
Shirika la JEPAD tunaweza sema ya kwamba tunashukuru sana, na cha pili ni kuendelea na mafunzo kama hii kwa ajili ya kuelimisha watu kwenye vijiji. Nitafika kwenye vijiji ili niendelee kuwafunza yale ambayo tumefundishiwa kwenye na AJEPAD.
Tuwafahamishe kuwa mradi Ujasiri unatekelezwa na shirika la JEPAD kwa kusaidiana na mtaa wa afya wa Fizi, huku ukifadhiliwa na AFAS.
Tujielekeze kule Kilembwe kisha kusikiliza ripoti ya mwenzetu Safara Limasi Dilwe. Ni kwamba shirika la raia ndani ya sekta ya Lulenge pa Kilembwe limetaja kusikitishwa na kitendo cha baadhi ya wazalendo kurudisha kamba bandia ambazo zimeondolewa hivi karibuni na viongozi wao katika siku za nyuma eneo hilo. Kwake Abedi Sumbi Abdul, mkuu kiongozi wa shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo sekta ya Lulenge, ameonyesha kuwa inahuzunisha kuona watu wanaokuwa na jukumu la kulinda raia na mali yake, wamoja wao wanakuwa kwenye mstari wa mbele kwa kuwasumbua.
Tuna masikitiko kidogo kwa raia yote ya Lulenge kwa jumla, kulingana na gisi Watu wa CNPSC walifika, walikuja na vunja mabariere eneo zote zile, na wakafika ndani ya sekta ya Lulenge, wakaingia makao makuu ya Lulenge, wakaonana na waskari wao wa CNPSC pamoja na groupe de jeunes ya girls. Na wakati walirudi, walisema wanawachukua wale watu wote, wakaenda nao, wakaacha kamanda wengine pale wa CNPSC. Sasa cha ajabu na sikitiko yanakuwa sawa vile gisi watu walikuwa wanafanya, ni wanakuja wanadipita wanavunja mabariere, wao kugeuza mgongo zile bariere tena zinarudi. Wao askari wanakuja tunavunja mabariere, wao kugeuza mgongo tena bariere zinarudi. Cha ajabu kamanda wa groupe de jeunes aonekane tena yeye baada ya wale watu kwenda komanda brigade Ansego kurudi, yeye tena anarudisha tena Lukamba ya Maindombe kulipisha hela. Hiyo ni ajabu sana. Sasa tunaanza jiuliza hivi swali zetu kwa wakuu viongozi wa CNPSC. Groupe de jeunes inakuwa na umuhimu sana kupita CNPSC na wakati iko alie eh? Ule mtu ilikuwa ya muhimu ashurulikiwe, kwa sababu mimi mwenyewe niliongea na komanda brigade ya Nsego, alisema wataacha kamba tu hii moja, kamba moja kwa Kilembwe, waangalie gisi wataanza gawanya zile pesa. Na mkubwa wake Kuni Sierra aliomba girls apite njia ya vilima. Leo hana njia ya vilima, leo analipisha watu hela. Leo hii anaanza elekea ngambo ya Urega, au ni yule anakuwa badi. Kumbe kwa kuzungumza na kauli yetu sisi kama vile shirika la raia la sekta ya Lulenge, tulikuwa naomba ule mtu asakwe, kwa sababu hana malengo ya uzalendo, iko na malengo ya ubandia.
Mwishowe, shirika la raia laomba kwa uongozi wa wazalendo kubadili kamanda huyo kwa ajili ya usalama wa raia.
Na mtu kama huyo asiyejali magumu ya raia, asionea raia yake huruma, mtoto wa hapa, mtu wa groupe de jeunes ni mtu wa chef coutumier, hata mtu wa CNPSC. Kwa nini anaweza kuja inukia CNPSC mkichwa? Kwa nini yeye anaweza kuwa iko najiundia mambo yake? Kwa nini leo anarudi tena kwa kutia Lukamba tena ndani ya kijiji cha Maindombe na kulipisha watu hela? Au ni ule ana malengo mabaya? Ule ana malengo mabaya. Mwenzake Matia alitoka na alienda na kikundi cha CNPSC, walienda naye. Yeye anabaki ndaenda vilimani kutoka CNPSC kupita, yeye anarudi tena na anatia makamba. Mtu huyu anakuwa na malengo mabaya na ana huruma na raia. Sisi kama watoto wa Lulenge, sauti ya Lulenge inasema CNPSC kamata azimio juu ya ule mtu, kwa sababu hawezi kuja inukia CNPSC na hawezi kuja inukia washefu ambao wanawatia. Wazee wa nchi na vikundi vya raia na raia answa wamekwisha mtia chini, lakini haeleweki. CNPSC yenyewe inakuja anaizarau. Huyu mtu ni mtu wa aina gani? Ni bandia. Kesho kesho kutwa ataanza hiyo watu barabarani, ni lazima asakwe.
Tujielekeze katika muji jirani wa Uvira. Ni kwamba amezikwa siku ya tatu ya wiki tunayo mtoto mmoja wa umri wa miaka takriban 5 ambaye amefariki kwa kupigwa risasi naye mzalendo mmoja katika mazingira ya kutotarajia ndani ya manispaa ya Kalundu mjini Uvira. Kwa jambo hilo, malida wa kijamii eneo hilo wamekemea vikali kitendo hicho halifu kwa mtoto asiye na hatia. Taarifa tunazo ni kwamba yote yametokea pale ambapo mzalendo huyo alichukua kileo cha kupindukia, ndipo ameanza kupiga risasi nyingi hewani katika hali ya ulevi, kama alivyohakikisha hapa mwanasheria Chako Changu Bonane.
Ni kweli ni Mkalundu kule mzalendo alipiga masasi ikaenda bana mtoto wa miaka kama 5 kama 7 pale anafariki pale pale. Basi baba, wazalendo wanalewa, wamoja wako contrôlés na wengine wako incontrôlés, na ndo ile mkulewa yake anapiga yake ovyo masase, na ndo gisi masasi ilitoka mingi sana na ikaenda pata mtoto mdogo wa miaka kama 5 hivi na akafariki pale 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 pale, mtoto akafariki na amezikwa leo mtoto katika hali ya kukwaza watu na mazingira ambayo haiko ya vraiment ya kulinganisha. Masase iko inalialia kama wanatia wanapigapiga ovyo ovyo, na kuna fasi zingine vile Mlongo hapa kwa Generale Makanaki hakuna masase kabisa. Vraiment kuna oda, kuna sheria nyingi, lakini watu wakilewa, wazalendo wamoja wakilewa wanapiga masasi kiolela, na ndio gisi napata mtoto mulupango yabo kabisa, na akafariki pale pale. Sema kama sie tuko wa victime potentiel ya kukufa na masasi, Sababu masasi iko mingi ni kutuombea Mungu, ila kama vile wa leader communautaire ni kuambia kwamba wazalendo waelewe kwamba toka communauté na sisi ndio wameenda kutulinda, na ikiwa kweli mtu ana haja ya kunywa mvinyo, aache bunduki nyumbani, aende kunywa mvinyo vizuri, wala aache bunduki kwenye kambi, aende kunywa mvinyo, apige story na vijana wenzake, arudi salama salimini.
Pamoja na hayo, ameomba kwa viongozi wa wazalendo kuwapa watu wao nizamu na maadili ya kufahamu raia ni nani ili kuepuka mzozo kati yao na raia, kama alivyorejea mara tena Chako Changu Bonane.
Ila katika hali ya kuanza kweli kuwa watu kiholela, pia masasi kiholela, watu watachoka na wanarisikia sasa kuwa vita kati ya wazalendo na raia wao wenyewe, jambo ambalo sisi hatuwezi tukafurahia. Lakini pia ya kuongea kama vile jambo la tatu ni kwamba viongozi wa wazalendo tuko tunawaomba waendelee kupatia watu wao morale. Wao ndio wanawajua zaidi na wanaishi nao na wanajua degree gani ya conscience ambao wazalendo ambao wanawaongoza wako nayo. Sasa ikiwa watawaacha kiholela wakitembea tembea, madhara yanaweza kuwa mengi kuzidia advantage ambayo tunategemea kwa wazalendo. Mtoto kupigwa risasi kabisa ni jambo ambalo aliridhishi kwa kuwa mtoto mdogo wa miaka 5 tena alikuwa mlupango yabo, amefanya nini ukampiga risasi bure? Hiyo ni kama vile ni degree ya nuisance ambao watu wako nayo na vichwa vyao. Ndio maana inafikiria kabisa au-delà si kutoa pole kwa jamaa ambayo imefisha, ni muda sana mzuri wazalendo kuketi chini na kufikiria, je, wamekuja kutukomboa ama wamekuja kutuua? Ndio tendo moja inaweza ikaharibu mazuri yote ambayo wanachoifanya. Ndio maana kiongozi wa yule mzalendo ameshughulikiwa, waendelee kufanya kazi za civilisation kwa wazalendo wote. Ndio ni jambo ambalo halieleweki. Wale watu wote wako wanafungwa kwenye bureau de wazalendo wote wamefanya maovu, wako wanafungwa kwenye bureau de na wanashughulikiwa pale en attendant justice militaire kuwa rétablie. Auditeur iko hapa, president tribunal ndo haiko, lakini wanafunga wanatia watu mprison central na wengine kwenye makasho wakisubiri siku wajiji watakuyaka hapa Uvira.
Usiku wa kucha leo huko katika nchi ya Marekani, miamba kutoka hapo Uhispania Real Madrid waliweza kutandikwa viboko 4-0. Unasemaje?
Na mshukuru Mungu niko mwili wa afya mwenzangu Omari Makelele Uzile. Ndio hivyo kabisa, miamba yako nchini Uhispania ambao ni Real Madrid wameangukia pua usiku wa kucha leo mbele ya klabu ya Paris Saint-Germain hapo nchini Ufaransa. Lakini kabla ya kwenda katika bara la Ulaya, msikilizaji, tuanzie kwanza na hapa katika bara la Afrika ambako michuano ya mataifa katika bara hili la Afrika za CAN inaendelea kupigwa kwa upande wa wanawake, ambako jana siku ya tatu ya tariki 9 Julai mwaka 2025 timu ya taifa ya Zambia kwa upande wa wanawake waliweza kuwatandika Senegal 3-2, huko timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliweza kutandikwa vile vile mabao 4-2 dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Kumbuka ya kwamba Uzile ni Morocco ambao ndio waandaaji wa michuano hiyo.
Mimi nafikiri kuwa kwa matokeo hayo Sudi wa Sudi tayari sasa timu ya taifa ya DRC imeaga mashindano kwa kuwa katika kundi lao hilo utajikuta kuwa wana nafasi ya 4 wakiwa na pointi 0 na mabao mengi ambao wamepachikwa hiza mabiankese, wako na biankese 6. Kwa hiyo hata wakishinda mechi ya Zambia itakuwa ni vigumu sana wao kuweza kujikatia tiketi ya kufuzu hatua ya 16. Kwa hiyo hayo ni kuonesha kuwa timu ya DRC inatakiwa kujisuka vizuri kwa kuwa hapo wameaga mashindano tayari kisha kutandikwa 4-0 na Senegal, tena wanakubali kipigo cha 4-2 mbele ya waandaaji Maroc. Hiyo ni matokeo ya kuonesha kuwa tayari wameaga mashindano.
Na sifikiri kama wanaweza kupata ushindi mbele ya timu ya taifa ya Zambia, lakini ni hivyo mpenzi msikilizaji, timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hali kabisa iko tete kwenye michuano ya mataifa ambayo inaendelea kupigwa katika nchi ya Morocco. Lakini tukiachana hapa na habari za katika bara la Afrika, tuweze kuzungumzia mechi ambayo iliweza kupigwa usiku wa kucha siku ya 4 hii ya tarehe 10 Julai mwaka 2025, ambako klabu ya PSG hapo nchini Ufaransa waliweza kukabiliana vikali dhidi ya miamba yuko nchini Hispania ambayo ni Real Madrid, mechi ambayo iliweza kupigwa majira ya saa 3 kamili za usiku, na matokeo ni kwamba Uzile.
Ongea matokeo watu wasikie.
Na matokeo ni kwamba klabu ya PSG waliweza kuwatandika vibaya klabu ya Real Madrid na kuweza kuwafunga mabao 4 bila majibu.
Sudi wa Sudi Valentine, nafikiri kuwa hii Paris Saint-Germain ni klabu ambayo imejisuka vya kutosha, ni klabu ambayo imejisuka kwa vya kutosha kwa kuwa ni Paris Saint-Germain ambayo Amepiga kila timu ambayo amekutana naye, timu kubwa amepiga zote. Kwa hiyo mechi ya mwisho ya PSG kuweza kupigwa na timu kubwa katika bara la Ulaya, mimi nakumbuka ni mechi ya Arsenal kunako michuano ya ligi ya mabingwa kwa upande wa makundi ambao waliweza kupigwa mabao 2-0. Kisha hapo PSG walikutana na Liverpool katika hatua ya 16 bora. Liverpool PSG, ni hapo ndipo alianza makali, alimwangusha Liverpool wote ambao alikutana naye aliweza kukanyaga. Kwa hiyo tunatoa pole kwa Madrid ambao wamekwenda kabisa. Ukiangalia hata possession ya mpira, Paris Saint-Germain hadi mpira inaisha, Paris Saint-Germain wanamaliza possession wakiwa na
87.
percent 87, huku Real Madrid wakiwa na percent 33. Hiyo inaonyesha kiasi gani timu ni Madrid imegonjwa sana.
Ndio hivyo mpenzi msikilizaji, ila fainali ya michuano hii ya kombe la kombe la dunia kwa upande wa vilabu itaweza kupigwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 13 Julai mwaka 2025 majira ya saa 3 kamili za usiku, ambako klabu ya Chelsea Blues yapo nchini Uingereza watakabiliana vikali dhidi ya miamba yako nchini Ufaransa ambayo ni Paris Saint-Germain.
Sudi wa Sudi ni kushukuru.
Asante sana mwenzangu Mari Makelele Uzile.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari zako za michezo. Msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita benda 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tujielekeze huko katika jimbo la Kivu ya Kaskazini kule Sake, ni kwamba kisha nyumba zaidi ya 3,000 kuanguka na kubomoka katika grupumenti ya Kamuronza usultani wa Bahunde, hatimaye malida wa eneo hilo wameomba kwa serikali na mashirika ya kihutu kuwajia na misaada kwa raia wengi ambao hawana sehemu ya kukaa. Kulingana naye Batachoka Fogase, notable katika grupumenti hiyo, amesema raia wengi wanakosa makao na pia wanahangaika vya kutosha, hivyo ni vyema serikali kuwasaidia, hasa kuwatafutia sehemu ya kukaa kama alivyoeleza.
Unajua kama manyumba ziliunguzwa Sake, zingine zikabomolewa, na wakati walirudi wakaaji walijenga mabâches ndani ya maparcelles zao, kwa sababu hawana namna, hawana pesa ya kuweza kununua manjanja mbao, ni kusema hawana lolote. Kwa wale wenye manyumba zilizounguzwa zinafika karibu nyumba 583, lakini zile zilizobomolewa ziko zaidi ya 3,000. Wanaishi kwa hali ngumu. Angalia sawa jamaa yenye kuwa na watu 9 au 11 kama ilivyo kawaida ya sisi wa Afrika, wanaishi ndani ya ile bâche na kama maisha magumu. Tunaomba watu ama mashirika zenye kuwa na moyo mwema wafike kusaidia hawa wakaaji ambao wanaendelea kuteseka.
Tujielekeze kule Kalemie, makao makuu ya jimbo la Tanganyika, ni kwamba kikundi cha kiraia cha Lucha kinashutumu hali ya usalama mdogo inayoshuhudiwa mjini Kalemie jimboni Tanganyika, huku kikialika serikali ya jimbo hiyo kuzingatia jukumu lake la kuimarisha usalama wa raia kote jimboni humo. Ripoti yake Olombo Jije Dokta ya angazia zaidi.
Kikundi kama na hiki Lucha kinakuwa nazingatia hapa ni masuala ya kesi nyingi ya wizi wa kutumia silaha ya risasi pamoja na mapanga ambayo inakuwa naorozeshwa ndani ya mitaa mbalimbali ya jiji hili la Kalemie. Kufatana tu na Lucha ni kwamba mji wa Kalemie unakuwa nakabiliana na kipindi kigumu pale na kuweko ni kuzorota kwa hali ya usalama ikionekana kupitia kuzuka kwa kesi za wizi. Kikundi hiki cha kiraia kisichokuwa kabisa cha ugaidi kinakuwa nalika serikali ya jimbo la Tanganyika kutimiza jukumu lake kwa ajili ya kulinda raia pamoja na mali zake.
Nous, étant comme mouvement Lutte pour le changement, Lucha, section de Kalemie,
Sisi kama kikundi Lucha tunakuwa kabisa na huzuni kuona kwamba ni miaka ambayo inakuwa napita, hali ya usalama inaendelea kuzidi kuzorota hapa mjini Kalemie, na hiyo inakuwa nafanyika chini ya uwepo wa serikali ya jimbo hata vile vile ya manispaa ya Kalemie pamoja na wizara jimboni ya mambo ya ndani. Ni kwa hiyo leo tulikuwa naamua kabisa kushutumu matendo kama na hayo ya ugaidi, na tunakuwa na huzunishwa kuona kwamba serikali inashindwa kabisa kutimiza majukumu lake. Ni kwa hiyo kama hali haitakuwa nabadilika kwa hii wiki tu, sisi Kama kikundi Lucha tunakuwa napanga kuandaa maandamano kwa ajili ya kukashifu ukosefu wa usalama na vile vile kuomba kuondolewa madarakani kwa waziri jimboni ahusikaye na masuala ya usalama, kwa sababu tunaona anashindwa kabisa kutimiza majukumu yake.
Parce que nous fustigeons vraiment cette incapacité du gouvernement provincial Tanganyika que nous voyons aujourd'hui dans le secteur de la sécurité. C'est ainsi, si cela ne va pas se rétablir, nous, les plateformes Lucha, nous allons mener des actions cette semaine ici.
Waziri anashindwa kutimiza kazi yake, sababu tunakuwa naona kila siku kunakuwa matendo ya ugaidi ambayo inakuwa nafanyika.
Pour dénoncer l'insécurité, en même temps demander le départ de l'intérieur.
Ona hata leo kulikuwa kesi ya wizi ambayo ilikuwa inaripotiwa huko ngambo ya pili ya mto Lukuga, na kunapita siku chache kulikuwa vile vile na kesi zingine za wizi ambazo zilikuwa naripotiwa.
Parce que c'est insécurité incompétente encore et puis le départ l'insécurité. Au jour le jour, nous voyons les gens sont en train d'être cambriolés, même
Ni kwa hiyo sisi tunakuwa naomba raia wote wa Kalemie kuunga mkono maandamano hiyo ambayo Lucha itakuwa nafanya kwa ajili ya kutafuta amani.
Accompagner l'action que la Lucha va mener dans cette semaine ici.
Lucha kupitia msemaji wake jijini Kalemie jimboni Tanganyika kwa muda huo mmoja, inakuwa vile vile inajulisha kwamba kwenye wiki moja inakuwa nachukua hatua kwa kuandaa maandamano moja kwa ajili ya kukashifu ukosefu wa usalama mjini Kalemie. Maruba Matiase anakuwa naalika kwa jambo kama na hilo raia wa jiji la Kalemie ambao wanakuwa wahanga karibia kila siku kujiunga na hatua hilo ili pamoja kushutumu matendo kama na hayo na kuomba viongozi kudhibiti usalama. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Tuangazie uchambuzi wa habari na habari za kitaifa ni kwamba mahakama ya rufaa au Cour de Cassation kwa Kifaransa imeahirisha kesi inayomkabili Constant Mutamba aliyekuwa waziri wa sheria hadi tariki 23 Julai 2025 ili kuwapa mawakili wa mshtakiwa fursa ya kuelewa kesi hiyo kikamilifu. Mwenzetu Izake Mlucha Ashibe alipekua magazeti ya huko Kinshasa na hii hapa ni ripoti yake.
Kesi inayomhusisha aliyekuwa waziri wa sheria Constant Mutamba ilifunguliwa Jumatano tarehe 9 Julai 2025 mbele ya mahakama ya rufaa. Kikao hiki cha kwanza kilianza bila uwepo wa mshtakiwa. Wanasheria waliomwakilisha walitaka kuahirishwa kwanza ili kesi hiyo isikilizwe kwa uwepo wa mteja wao na pia ili waweze kufahamu kesi hiyo kikamilifu. Ombi hili lilitupiliwa mbali na mahakama ambayo iliona kuwa uwepo wa mshtakiwa unahitajika tu katika kiwango cha kwanza kipindi alivyokuwa waziri wa sheria. Kuhusu ufahamu wa kesi, mahakama ilisema kuwa ombi hili haliwezi kuwasilishwa. Neno lilitolewa kwa mwanasheria mkuu ambaye alisoma hati ya mashtaka. Ni wakati wa usomaji huu ambapo mshtakiwa aliingia mbele ya mahakama baada ya kuomba radhi, amejiwasilisha kwa itifaki yenye kuhifadhiwa. Baada ya kutambulika, suala la mamlaka ya mahakama ilijitokeza. Wanasheria wa mshtakiwa walisisitiza kuwa kwa mujibu wa sheria, mwito unaopaswa kutolewa kwa mtu anayefaidika na kinga ya mamlaka unapaswa kufanywa na afisa wa mashtaka. Kwa ajili ya wanasheria wa Bwana Mutamba, mwito huo ulitolewa kwa njia isiyo sahihi, kwani ulitolewa na katibu mkuu wa mahakama ya rufaa. Waliomba mahakama ishughulikiwe. Baada ya mjadala na afisa wa mahakama na mahakama, mahakama imeamua kuahirisha kesi hiyo hadi tarehe 23 Julai 2025. Uchunguzi bado haujaanza. Ni katika hatua hii ndipo mahakama itajaribu kutoa mwangaza juu ya kesi hii. Kwa hivyo inaweza kumhoji mshtakiwa, kuita mashahidi au watu wa kutoa taarifa na kadhalika. Constant Mutamba anakabiliwa na mashtaka ya ubadilifu wa dola milioni 19 za Marekani katika mradi wa ujenzi wa gereza huko Kisangani.
Tumalizie uchambuzi wetu wa habari na huko Burundi ni kwamba ubalozi wa Tanzania nchini Burundi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya wameanzisha kampeni ya kupiganisha na kutibu magonjwa mbalimbali, kampeni ambayo ilianzishwa katika kuimarisha ushirikiano kati ya nchi ya Burundi na ile ya Tanzania. Mengi zaidi naye Bukuru Elias Daniele kutoka Burundi.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Bujumbura, balozi wa Tanzania nchini Burundi Mheshimiwa Gelasius Byakanwa amesema kuwa operesheni hiyo itafanyikia katika hospitali ya Prince Louis Rwagasore mjini Bujumbura na Gitega, makao makuu ya nchi, kwa kushirikiana na madaktari kutoka hospitali ya Benjamin William Mkapa ya Tanzania.
Ubalozi wa Tanzania nchini Burundi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya ya Burundi pamoja na hospitali ya Benjamin William Mkapa ya Tanzania kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 25 Julai 2025 utaleta timu ya madaktari bingwa kufanya kambi ya matibabu katika nchi ya Burundi. Kambi hiyo ya matibabu itakuwepo nchini Burundi kuanzia kwenye hizo tarehe nilizozitaja na kutoa huduma za kibingwa na ubobezi katika magonjwa mbalimbali. Kufanyika kwa kambi hii ni moja ya hatua muhimu za kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia yaliyopo kati ya nchi ya Burundi na Tanzania, lakini pia ni kutimiza maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu kuongeza wigo wa huduma za kibingwa kwa wagonjwa kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Itakumbukwa pia hospitali ya Benjamin William Mkapa ni kituo cha umahiri cha magonjwa ya moyo. Aidha, madhumuni ya ziara hiyo au kambi hiyo ya matibabu ni kuleta huduma za afya muhimu kwa raia wa Burundi wenye uhitaji mkubwa wa huduma hizo. Matarajio ya kambi hiyo ni kupatwa wagonjwa wengi sana itakavyowezekana watakaopenda kupata matibabu hayo katika hospitali ya Benjamin William Mkapa iliyoko Dodoma.
Mheshimiwa Gelasius amesema kuwa huduma ambazo zitatolewa ni pamoja na upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu, figo, uti wa mgongo na magonjwa mengine.
Hii kambi itakuwa imegawanyika katika maeneo mawili. Sehemu ya kwanza itaanzia Gitega tarehe 14 mpaka tarehe 18, na sehemu ya pili itakuwa ni hospitali ya Prince Rwagasore ya Bujumbura, itakuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 25. Ni huduma zipi pengine mnazifikiria zitakazotolewa kwenye kipindi hicho cha kambi ya matibabu? Moja ni upasuaji wa mifupa iliyotokana na ajali au na magonjwa mbalimbali, lakini kutakuwa kuna upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu na uti wa mgongo, magonjwa ya mfumo wa mkojo, magonjwa ya damu na upandikizaji wa uloto, lakini magonjwa ya moyo na magonjwa ya figo na upandikizaji wa figo, upasuaji kwa ujumla, lakini magonjwa ya macho na huduma za utoaji wa dawa za usingizi na ganzi wakati wa upasuaji. Yote yatafanyika katika kipindi hicho cha kambi kitakachofanyika Gitega tarehe 14 mpaka 18, Bujumbura tarehe 21 mpaka tarehe 25. Tunachowaombeni waandishi wa habari, tunataka taarifa hizi ziwafikie Warundi wote, na nimeeleza kwamba huduma zitakazotolewa zitakuwa ni za bure, na baadhi ya huduma zitakazofanyika ni kwamba kuna upasuaji utakaokuwa unafanyika kwenye magari. Tunayo magari ambayo ni hospitali zinazotembea. Yatakuwepo magari mawili ambako wagonjwa wataingizwa humu, watafanyiwa upasuaji na kutibiwa, na wale ambao watashindwa kutokana na ugumu wa magonjwa yao, basi watakuwa wanapewa nafasi ya kwenda kutibiwa katika hospitali ya Benjamin William Mkapa iliyoko Dodoma. Mzifikishe taarifa hizi kwa Warundi, wajitokeze kwa wingi. Watanzania na Warundi ni ndugu. Tumekuwa na mahusiano mazuri katika masuala mengi ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Sasa tunaenda kwenye ushirikiano kwenye masuala ya kiafya. Na malengo makuu ya kuleta kambi ya matibabu hapa Burundi ni wakati mwingine ni kupunguza gharama za matibabu ambazo Warundi wamekuwa wakiwa wanazitumia kwenda kusafiri kwenda nje ya bara la Afrika kutafuta huduma hizo. Kumbe hizi huduma zinapatikana ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na zinapatikana mlango wa pili kwa nchi jirani ambayo ni ya Tanzania.
Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti ya mwenzetu Bukuru Elias Daniel ndipo natamatisha uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo. Msikilizaji ambaye nikusomea ni Omari Makilele Uzile, Izaki Mulucha Ashbe alikuwa kunako dawati la mitambo. Nashukuru jopo nzima waandishi habari Radio Kivu walionisaidia kuziandaa. Asante na kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.